Ile ngozi inakuwa imeshatoka.
Na hapo anakufa.
Yeye anakufa.
Ndugu zake wakija kumuona wanamuona lakini ana ngozi.
Hawawezi kumuona manake watafukia hizo nyama.
Huyo mtu atakuwa ni aliondokaga na hakuwahi kuonekana tena.
Alipotea.
Okay.
Inaonekana tu alipotea, pengine alitoka nyumbani, ameaga nyumbani naenda kazini, alafu hakufika. Manake njiani amekamatwa, amepandikiziwa hiyo roho, ameenda kusikojulikana.
Okay.
Kwa hiyo watamuongoza, watampeleka mpaka sehemu atakifika mahali. Kwa sababu ile hali ile ya nani kama chizi chizi, anaona kuna kitu kinaendelea lakini haelewi sana. Katika ile hali ya kuwa hayuko vizuri, hayuko timamu, wanamchuna, anachunwa hivyo hivyo. Na kuna wataalamu wa kazi hiyo wanafanya hiyo kazi kwa haraka mno. Kwa haraka mno, ili kwamba akiwa amekata roho ile kazi wanakuwa wameshamaliza.
Okay.
Ni kazi inayohitaji haraka.
Sawa, sasa baada ya kuwa uko Senegal pale umesoma ukamaliza, nini kilifuata? Na ulimaliza masomo ukahitimu ukafaulu au ilikuwa hakuna mitihani kunayo masomo? Na baada ya kumaliza nini kilifuata?
Nilimaliza, nilihitimu na nimepewa cheti. Cheti ninacho kabisa, cheti kabisa cha kuonekana, hadi kopi ipo kabisa ninayo kwamba nimehitimu katika kile chuo kwa masomo hayo ya maumbo.
Cheti.
Sasa nilipotoka kule nimerudi nyumbani, nikapokelewa na wazee wangu, wakafurahi kwamba nimemaliza masomo, kwa sababu sio wote wanamaliza, wengine wanashindwa njiani, lakini mimi nimemaliza. Nilichokifanya, nilirudi tena kwa mwalimu, tumefanya naye kazi, na baadaye pia nikawa nafanya kazi mwenyewe. Nilifungua ofisi, nikawa mganga wa kienyeji pale Tanga mjini.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ninafahamika. Nimekuwa na wateja wengi ndani ya Tanga, ndani ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Nimefanya kazi ya uganga wa kienyeji. Yeah.
Ulivyorudi kuwa umepata hayo masomo, sababu uliingia darasani, mwalimu wako yeye aliingia darasani?
Ndio amesoma, ameingia darasani.
Elimu uliyopata wewe haukumzidi?
Hapana, elimu ni ile ile, isipokuwa tu yeye alibezi sana kwenye vitu vingine na mimi nilibezi sana kwenye vitu vingine. Japo nilivyovisoma anavijua karibu vyote, lakini kwa utendaji wa kazi katika kwa experience tu anakutana navyo kazini. Amekuwa na miaka mingi kwenye uganga wa kienyeji na uchawi, kwa hiyo vitu vingi anavijua. Na mimi nimepata mafunzo kutoka kwake, nimepata elimu ya darasani kutoka huko, nikaja nikafanya kazi kama mganga wa kienyeji.
Hivyo vyeti ambavyo umesema unavyo na hizo notes hauna kwenye simu? Maana tunajua nyumbani ni mbali.
Hapana,
Unaweza baadaye labda ukiwa umerudi nyumbani ukatupigia hata picha ukanitumia WhatsApp then tukaunganisha kwenye nani hapo.
inawezekana.
Basi unitumie sasa.
Inawezekana.
Sawa, sasa baada ya kuwa umeanza uganga, tuendelee na story sasa, mambo yalivyoenda mbele.
Nimeanza uganga, nimefanya kazi ya uganga nikiwa nafanya kazi ya uganga kisomi. Kuna vijana ambao wananisaidia, nafanya nao kazi ya uganga ile, yani na wenyewe ni waganga. Kwa hiyo kuna maelekezo fulani nawapa, tunakaa pale, wakija wateja tunagawana wateja, lakini mimi ndio nachukua fedha na ninawalipa wale vijana, kwa sababu kwanza wanafanya kazi na wanapata uzoefu, lakini wanatembelea jina langu. Mimi tayari nimeshakuwa na jina kubwa, nina ujuzi mwingi. Kwa hiyo mwingine anaona akijitenga pale hawezi kupata wateja, kwa sababu wateja wanaoenda kwa waganga wa kienyeji pia wanafuata jina. Kisikia fulani yuko sehemu fulani, basi hiyo ina ni. Lakini nimefanya kazi ya uganga sana na nimefanya vitu vingi mno, hasa nimekutana na watu mbalimbali, wachezaji mpira, majambazi, wanaotafuta watoto na vitu vingi vya namna hiyo. Yeah.
Uganga wako ulikuwa aina gani? Ni kweli ulikuwa unawasaidia watu na wanapona? Wanafanikiwa?
Walimu walionifundisha walinifundisha kuroga, walinifundisha kurogoa, yani
Yaani kumponesha.
na walinifundisha pia kutapeli.
Okay.
Kwenye kazi ya uganga kuna mambo mengi. Mwingine anaweza akaja akahisi yeye ni mgonjwa, Lakini wewe ukiingia kwenye vipimo vya uganga, kwa sababu mimi nilikuwa na vipimo kabisa vya uganga, naangalia kwanza, anasema anaumwa. Je, ni kweli anaumwa? Jibu litakuja anaumwa. Anaumwa nini? Anaumwa kile anachokisema anaumwa au anaumwa kitu kingine? Lakini pia mganga mteja alikuwa anaulizwa. Nilikuwa namuuliza, unataka nikwambie matatizo yako au utanihadisia? Ukisema nikikuhadisia mimi mganga matatizo yako, kuna hela unalipia, yani unalipia hela ili nikueleze unaumwa nini, una tatizo gani.
Ndio ramli.
Lakini pia mteja anaweza akaeleza ili mimi nisisumbuke tena, bwana mimi nina tatizo hili na hili na hili. Ingawa pia sio wote wanaokuja kwa mganga wanaumwa, wengine wana mahitaji fulani wanayaitaka. Kuna mwingine anataka apande cheo kazini, mwingine kwa sababu wewe huwezi kusema ni mgonjwa, anataka apande cheo kazini. Mwingine anataka afanye vizuri kwenye interview yake. Mwingine anataka yani mahitaji mbalimbali. Mwingine anahitaji mtoto. Yeye huwezi kusema ni mgonjwa, yeye anasema tu mimi sina mtoto. Au mwingine anasema mimi nina watoto wa kike nataka wa kiume. Mimi nina watoto wa kiume nataka wa kike. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakutana nao hao. Sasa kwa yule ambaye ana tatizo, ana ugonjwa, mwambia nikwambie au una nini au utasema. Kwa sababu nikikwambia mimi kuna gharama zake kubwa kidogo, lakini ukisema wewe tunaanza tiba moja kwa moja. Mwingine anakuambia bwana mimi nahitaji uniambie. Ninaliita jini, ninalipandisha, lakini nakuwa halifanyi fujo, yani huoni kama limepanda we mteja. Nafika pale nakupigia mkwara kwanza. Hey, hey. Lakini ule ni mkwara tu, hamna chochote. Lakini jini tayari nimeshalisikia. Wakati huo ukiwa mbele yangu mteja, naliruhusu lile jini, nalipandisha, linapanda nusu kwa nusu kwanza. Nusu linakuwa limepanda, nusu nakuwa ufahamu wangu upo, ili kinachoendelea niwe nakisikia nakiona. Kwa waliosoma elimu ya majini wanajua kwamba unaweza ukalipandisha nusu nusu jini, ila kwa ambaye hana elimu likipanda limepanda, linamdhibiti moja kwa moja, linaongea lenyewe, linamaliza lenyewe. Akimaliza anauliza, jamani, nimeongea nini? Kumetokea nini? Sasa hivi ile ni viwango vidogo, lakini mwenye viwango vikubwa ana uwezo wa kulipandisha jini nusu na ye ufahamu wake ukawa nusu. Kwa hiyo sasa analipandisha lile linakuwa nusu kwa nusu, alafu natulia kidogo, naliruhusu. Wakati huo naendelea kufanya linanitoka, linaenda linaingia kwa mteja.
Okay.
Likishaingia kwa mteja, yeye mteja kuna kitu kimemfanya aje.
Okay.
Kuna kitu kimemfanya aje. Kwa hiyo hapo nataka kujua hitaji lake ni nini. Yeye moyoni mwake anaanza kuongea, huyu mganga akinisaidia nikapata hiki, au huyu mganga akinisaidia nikamchukua yule mume wa fulani, nitakuwa amenisaidia kweli, yani nitashukuru. Sasa yes, anawaza. Sasa kumbuka anachokiwaza anakiwaza ndani. Maana yake ni katika ulimwengu wa roho kuna sauti. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna sauti. Kinachoitwa kuwaza katika ulimwengu wa mwili ni maneno kabisa ya sauti kubwa na kelele katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili tunasema unawaza, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili unawaza, katika ulimwengu wa roho unaongea kabisa na unasikika tena kwa sauti kubwa. Kwa hiyo mtu anasema akinisaidia hii, nikimpata yule mume wa fulani akawa wa kwangu, tafurahi sana. Alafu akinisaidia fulani yule akaondoka pale kwenye biashara fulani ile nikafanya mimi pale, nikabaki peke yangu pale kijiweni, nitafurahi sana. Alafu na sasa si unaanza kuyaainisha, unawaza. Lakini katika ulimwengu wa roho ni kama unaongea na lile jini lililoingia kwako, linaingia bila kupanda, linasikia. Linasikia, manake liko ndani yako linasikia. Unaongea ni kama vile unaliambia lile jini, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Baadaye akiwa yanajirudia, mimi naendelea tu kuna vitu nafanya, napiga piga huku na napoteza muda kwa aina yoyote ile.
Okay.
Kitaalamu napoteza muda kwa namna yoyote ile, ili mradi yule jini amalize kukusanya taarifa zile. Kwa hiyo mteja huyu ataendelea kujieleza, atafunguka kutoka ndani yake, lakini hatamki kwa kinywa. Yale maneno yakiwa yanajirudia, lile pepo linaona hili alishasema linajirudia, na hili pia linajirudia. Akiona linajirudia anajua tayari yameisha. Sababu kama hayajaisha hayawezi kujirudia, ataendelea na mengine. Lile pepo linatoka, linarudi, linakuja kwangu tena, linaingia. Afu naliruhusu linapanda na ufahamu wangu. Lenyewe linaanza kueleza, naliruhusu sasa liongee. Wewe una shida yako, unataka uchukue mume wa mtu, mume wa fulani, nataja na jina kabisa. Mtu anashtuka, he, ni kweli, ni kweli, unasema ni kweli haya. Alafu unataka, kuna biashara mahali unafanya, mnafanya wawili, unataka yule mwenzio aondoke, ubaki peke yako ili uuze sana. Ni kweli kabisa ule. Kwa hiyo nitamtajia vyote vile atatajiwa na ile pepo. Lakini ukweli ni kwamba yeye ndio alilieleza lile pepo, afu likaja kwangu likaweza. Kwa hiyo natumia hiyo ni mbinu mojawapo. Lakini mbinu nyingine ni hesabu. Unapiga hesabu kujua huyu mtu anataka nini. Hesabu zenyewe ziko kanuni ambazo zimewekwa na viko vitabu mbalimbali vinaeleza kwamba mteja wako akija siku fulani, tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, huyo ana tatizo hili. Yaani unajua kabisa, yani iko katika ratiba. Najua kabisa mteja akija saa 8 saa hii anahitaji hiki. Najua kabisa mteja akija kwangu saa 8 ya mchana siku ya Jumamosi, huyo anataka kudhulumu mtu, anataka kuua mtu, au anataka kuharibia mtu maisha. Najua tu muda huu ndio. Kwa hiyo zile hesabu za muda aliyokuja na siku aliyokuja zinaashiria yeye ana shida gani na shida gani. Kwa hiyo zile ni calculation tu. Kuna namna ya namna hiyo.
Okay.
Sasa kuna namna nyingi tu ambazo naweza ukagundua tatizo alilonalo. Baada ya hapo tiba inaanza. Lakini pia kuna wengine hawaumwi. Yaani kwa maana hana tatizo, isipokuwa yeye anafikiri ana tatizo. Kwa mfano naweza nikaletewa ofisini kwangu mteja ameshika mtoto anatetemeka. Akija mtoto anatetemeka, joto limepanda. Mtoto pengine tatizo alilonalo sio la kwangu mimi, ana malaria pengine. Ana malaria tu. Sasa hai malaria si haihitaji majini, anahitaji tu vidonge. Mimi ofisini kwangu ulikuwa na vidonge, huwezi kukosa chloroquine, huwezi kukosa aspirini. Sasa mwalimu alinifundisha kuna mwingine haumwi kwa tatizo la kuletwa kwako, anaumwa kwa tatizo la kupelekwa hospitali. Sasa kama ni tatizo ambalo linawezekana kulitatua kwa haraka, basi unaweza ukalifanya na bado akaamini ameaguliwa. Akija pale unacheki, ukiangalia unakuta ni malaria iko ndani yake. Malaria ipo. Sasa malaria huyu ukimwambia bwana we ni malaria nenda hospitali, utakuwa umepoteza hela.
Wewe unajuaje kama huyo na malaria? Vipimo gani unatumia? System zako hizo wazee nani majina yanaona?
Yanaona kabisa ugonjwa kabisa, huyu ana tatizo fulani ambalo kwanza yatakwambia hili tatizo ni la hospitali. Majini yatakwambia kabisa tatizo hili sio la hapa, ni la hospitali. Kwa hiyo sasa nachokifanya, naingia ndani, naambia subiri kwanza nikuletee dawa. Akija naambia yani ungechelewa kidogo tu, yani ungechelewa kidogo tu, yangekukatilia mbali majini haya. Umepigwa jini baya sana. Naambia ngoja nikakuletee dawa. Naingia tu humo ndani, kutoka pale kwenye ofisi naingia kwenye ofisi nyingine, naenda kuchukua dawa. Najua tu kabisa chloroquine mtu mzima dozi yake ni 4 leo vidonge, kesho vidonge 4, kesho kutwa 2. Kwa mtoto pengine ameleta mtoto huyo, unasema huyu itakuwa ni 2 leo, 2 kesho, 2 kimoja kesho kutwa. Kwa hiyo ninachokifanya nachukua tu zile chloroquine na zisaga. Nasaga vidonge 2, nachanganya na uvumba mwingine mwingine, vitu vingine vitamu vyenye harufu harufu na ladha ladha mbalimbali, nachanganya, havikosekani. Nafunga kwenye kipakti kimoja. Naenda nachukua vidonge 2 tena nasaga, nachanganya na uvumba uvumba mwingine mtamtamu na ladha tofauti, nafunga ya pili na nyingine kidonge kimoja. Nikija nakuja na vile Viposheni vitatu, viwili vikubwa, kimoja kidogo. Namwambia hiki kimoja natakiwa ale hapa hapa. Kwa namna yoyote mnyweshe hiki mtoto wako. Lakini ukweli ni kwamba anamnywesha dozi kamili. Atakunywa leo viwili na kwa na changanya naweka na pengine na chloroquine kidonge kimoja kimoja, nimeweka vingi vingi. Alafu namwambia hiki kipati kitakunywa sasa hivi, alafu utakuwa unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Kama atakula kwa njia yoyote, lakini mtoto ale hii. Manake nimemwekea aspirini ni kidonge cha maumivu kama vile labda Panado au dawa tatu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo namchanganyia hivyo, ila hawezi kujua ni dawa ya hospitali kwa sababu ninaiweka na mchanganyiko wa vitu vingine, lakini dozi inakamilika, inakuwa imetimia. Sasa atakula ile dozi siku zake zile tatu, obviously atapona malaria, kwa sababu si ni malaria, itapona. Ikipona, wakati mimi nimemwambia ni jini, utakula hii dawa itafukuza majini, namwambia nimeshatibu, lakini itaendelea kuyafukuza kidogo kidogo, mtoto atarudi kuwa sawa. Kwa mtoto akaenda kuwa sawa baada ya siku 3, 4, 5 hivi, akakaa vizuri katika hali nzuri, anakuja anasema, jamani, yani mtoto wangu alikuwa anakufa hivi hivi na majini. Yule mganga amemtibia majini yameisha, lakini kumbe ametibiwa malaria na amepona. Sasa hiyo pia ni mbinu katika uganga. Yaani katika uganga kuna mbinu nyingi.
Okay, sawa. Sasa tuendelee na story. Yaani sasa hivi tulishaingia kuna uganga. Kwa hiyo tuendelee huko huko kiutaratibu kama ambavyo tulikuwa tumeanza mwanzo. Maswali mimi mengine tu nakuwa nakuuliza maswali sababu wewe ndio unajua tunakoelekea. Mimi vingine nakuwa nakuuliza tu hivi hivi kama hiki kuna hiki kuna hiki kuna hiki sawa. Kwa hiyo tuendelee.
Sawa. Kwa hiyo nimefanya pale, nimefanya uganga. Lakini kwa sasa tunaendelea kwenye
Tuendelee na story moja kwa moja. Yaani mtiririko wa story namna ulivyo, mapitio yako step by step.
Story yenyewe ndio hiyo sasa. Ni kwamba bado nilikuwa sijamaliza hapo, maana yake nilikuwa nataka nielezee vitu fulani kwa upana hivi. Lakini pia kuna wizi wa kawaida katika uganga. Katika uganga kuna wizi kabisa, yani kama ujambazi kabisa. Ujambazi kabisa, mtu anaibiwa hivi hivi, anaibiwa kabisa yani. Kuna wateja ambao unakuta ni mtata. Kila unachomwambia anajifanya anajua. Na mwingine unakuta kweli anajua jua vitu fulani. Anajua vitu fulani hivi, lakini kwa uchache, ndio maana amekuja umsaidie. Lakini kuna mwingine ni mganga kama wewe. Amekuja ili umsaidie mahali aweze kutoka mahali fulani, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kufikia hivyo viwango. Kwa sasa huyu mganga utaenda naye kama mganga anayejua kwamba huyu anajua anafanya hivi vitu, anajua, siwezi kumdanganya kitu. Lakini kuna mwingine anajifanya anajua lakini hajui. Yaani kila ukimwangalia hajui, ila anajifanya anajua. Sasa huyu huwa anaibiwa. Hii nataka niweke mkazo kwamba kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji wanafikiri wanaenda kutibiwa, kumbe wanaibiwa tu kawaida, kama kibaka ambavyo angekuibia mtaani. Nakumbuka kwa mfano matukio fulani hivi. Kwa nieleze tukio. Kwa mfano kuna mtu mmoja alikuja, nikaambia bana, tunaenda kufanya tiba. Namuuliza kwanza maswali ya nini, unataka tufanye nini na nini, tufanye hivi hivi, unataka uweje? Kwa hiyo kuna maongezi ili nimjue huyu anaweza kutoa kiasi gani. Kiwango mtu anachotoa kwa mganga wa kienyeji sio kulingana na gharama za dawa au tiba, ni kulingana na uwezo wake wa fedha.
Okay.
Mtajiri atatoa fedha nyingi, mwingine anaweza akalipia huo uganga milioni 10, lakini mwingine dawa hiyo hiyo akailipia 2000. Hiyo hiyo, yani ukalipia 2000 na wewe ukalipia milioni 10, lakini tiba ni ile ile. Kwa hiyo unaangalia tu nani anaweza kulipa nini. Kwa hiyo unakuta kwa mfano kuna mteja amekuja kwangu na kimwangalia naenda naye taratibu taratibu kumuuliza uliza, nikaona ni tajiri mkubwa huyu. Huyu anaweza kutoa hela nzuri. Naambia sasa, ili ufanikiwe katika hayo unayoyataka, tunahitaji kafara kubwa sana ya ng'ombe.
Madume makubwa ya kushiba yapatayo 10. Madume 10 ya ng'ombe tunayahitaji. Alafu namwambia sasa, sikia, mimi sihitaji hata shilingi 10 kutoka kwako. Sihitaji hata 100 kutoka kwako. Nitakutibia bure. Lakini tutawazika hai ng'ombe 10 madume. Tutawazika wakiwa hai. Walete ng'ombe 10 na vitu vingine, namwagizia na hiki na hiki na hiki na hiki, alete. Lakini najua kabisa dawa yenyewe haihitaji kafara, haihitaji kuchinja hata kuku. Ni kufanya tu vitu fulani na kusema maneno fulani, kazi imeisha. Ila kwa sababu huyu ana hela, lini nitampata tena? Amekuja leo, lini atakuja tena? Anaweza kamaliza hata miaka 5. Hela yake nitaipataje? Ni kumkamua hapa hapa. Kwa hiyo namwambia lete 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 ng'ombe 10 madume yaliyoshiba. Na unampa sharti kwamba kadri utakavyoleta madume ya ng'ombe makubwa ndivyo kazi yako inavyofanikiwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ukichagua wadogo kazi yako inakuwa ndogo. Lete madume yaliyoshiba. Kwa hiyo ataenda kuyatafuta madume yale makubwa kabisa ya ng'ombe ambayo likiingia sokoni linauzwa milioni 1 kuendelea. Kiingia mnadani. Atayaleta yale. Akishaleta nafanya dawa tunamaliza. Alafu naambia sasa twende tukazike hawa ng'ombe. Naandaa vijana, wanaenda wanachimba shimo. Wanachimba shimo kabisa la kufukia madume 10 ya ng'ombe. Shimo linalotosha. Alafu nakwenda kuliangalia mimi na yeye. Ng'ombe wanaletwa, yeye akiwa anaona. Wanafungwa kamba. Miguu yote ya mbele na nyuma funga vizuri wasifurukute. Wanachanganya miguu ya mbele ya nyuma na pembe hizo wanafunga na kichwa ili asifurukute akakata kamba au akanyanyuka. Wanalazwa ndani ya shimo wote. Alafu vijana wanapiga chepe. Piga chepe, fukia. Naambia fukieni tukiwa na mteja. Kumbuka nimemwambia sikutozi hela yoyote, mimi nakupa. Anasema mimi nakupa hii kama zawadi.
Okay.
Ukifanikiwa utanipa sadaka, lakini mimi sikuchaji chochote. Wanafukia, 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 wanafukia. Ukioshaona ng'ombe wanapotea, zinabaki pembe tu hivi. Yaani pembe tu ndio imebaki juu hivi. Na naambia sasa bwana mheshimiwa, ngoja. Nyie vijana fukieni vizuri, mwagieni na maji. Unakuta kuna pipa kama 2-3 za maji. Naambia mtamwagia maji hapa, hayo maji mtafukia vizuri, mtashindilia. Mzee mheshimiwa, hebu wakati vijana wanamalizia tuwe tukamalizie dawa ofisini. Wakati unaona wameshafukiwa ng'ombe zimebaki kama pembe tu hivi. Yaani ndio wanaendelea kupiga chepe kwa bidii kabisa, wanafukia haraka haraka. Naambia twende. Tunatoka na mteja. Ukifika tu hivi ukishakata kona ambapo hamwezi kuonana wewe na wale walioko kwenye shimo. Wewe vijana ukishaona wamepotea hivi, wanaanza kuwafukua wale ng'ombe. Wanatoa. Kwa muda huo ng'ombe hawezi kufa, ni muda mfupi, dakika 5, 10, 15, dakika 20 ng'ombe hawezi kufa. Anakuwa bado yuko hai. Anafukuliwa, wanafukua haraka haraka, toa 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 mchanga, wanawatoa, kata zile kamba, kata kata kata, toa toa ng'ombe wote. Wanawatoa.
Umekata kona na mteja wako, vijana wanaanza kufukua.
Alafu ule ng'ombe wanapelekwa bandani, wanapelekwa zizini. Tunaendelea kule na kufanya dawa, alafu baadaye tunaenda kukagua kama kazi imeisha. Tukifika pale unakuta wameshafunika, wameshamwaga maji pale. Manake wakishatoa ile wataweka weka majani majani, miti miti, matakataka mengine watafukia. Manake ukifukia hivi hivi udongo mtupu, shimo ambalo halina kitu ndani inaonekana tu. Sasa inatakiwa ionekane udongo umezidi, kuonekana kwamba ng'ombe wako ndani, kumbe walishatoka. Manake malipo yangu tayari wale ni ng'ombe ni malipo yangu. Alafu naambia umeshafanya, ngoja twende ofisini tena, tumeshahakikisha. Haya twende. Tunarudi tena pale, vijana wanatokea, wanakuja, mzee sasa, wananiambia mimi sasa, mzee sasa, kazi yetu vipi? Manake ni kazi ile ya kuchimba na kufukia. Mzee, kazi yetu sasa. Oh, sawa sasa bwana, vijana hao mnadai shilingi ngapi bwana? Asi bwana, tunadai 400,000. 400,000 wapi bwana? Huyu jamani, huyu rafiki yangu bwana, msimfanyie hivyo. Hebu fanyieni basi 300,000. 300,000. Wewe bwana, wape 300,000 hao.
Kama mtu ameweza kununua ng'ombe 10, madume ya ng'ombe 300,000 anatoa tu hii hapa.
Okay, ni hela ndogo.
Wape vijana hela hiyo wanapewa. Pengine hao vijana nimeelewana nao 150,000. Kwa hiyo nusu pia ni ya kwangu vile vile.
Okay.
Wenyewe watachukua kile kiasi chao ambacho tumekubaliana na mimi cha kuchimba lile shimo. Kwa hiyo yote tunakuwa tumepanga kwamba mkiulizwa tajeni kiasi fulani, lakini cha kwenu kitakuwa kiasi fulani, cha kwangu kitakuwa hiki. Mimi nitashusha mpaka kiwango fulani, mtachukua kiasi hiki, kiasi hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo wanajua.
Sawa sawa.
Baada ya muda kidogo watatokea mama wawili labda wanasema sisi tulichota maji zile pipa 3 4 tulichota maji sisi. Wanaambia he, shilingi ngapi? Wanataja na wenyewe bwana, shilingi 20,000. Au 30. Naambia bwana toa hiyo. Wanapewa hiyo hela. Kwa hiyo naambia sasa, unaona umewalipa wenye shimo waliochimba shimo na kufukia, umewalipa wamama, mimi umenipa chochote? Naambia hapana, kwa kweli. Naambia basi mimi nimefanya hii kazi bure, ila ukifanikiwa utaniletea sadaka.
Okay.
Sadaka yako utaniletea. Kwa hiyo utakapofanikiwa, usipofanikiwa basi. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba alete asilete, mimi nishajilipa. Na kama milioni 10 imetulia ndani ya ng'ombe wale. Nayo hiyo haina mgao. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yani huyo anakuwa amefanyiwa dawa kama dawa anavyotaka na imekamilika vizuri, isipokuwa kwa sababu ya uwezo walionao, tukimwambia alete milioni 10 hatatoa.
Okay.
Lakini tumwambie hiyo milioni 10 inanunua material ya kazi yako, hapo anaweza kutoa. Yani mtu yuko tayari kutoa milioni 20, milioni 50 kwa ajili ya kununua material ya kazi yake, lakini hayuko tayari kutoa hata milioni 1 kumpa mganga.
Kumpa mganga.
Sasa lazima unawasoma, huyu anaweza kutoa hela? Hawezi. Huyu pamoja unamfanyia kazi kubwa lakini hataweza. Kuna mtafutia vitu vingine vitakavyomfanya atoe hiyo hela. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo matukio ya kwenye uganga ni mengi zaidi, mengi kuliko sehemu nyingine yoyote. Matukio hayo ni mengi mno. Huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu analia hiki, huyu ameumizwa hiki, huyu amefanyiwa hivi. Mganga wa kienyeji akiamua kumuibia mteja wake hashindwi. Mganga wa kienyeji akiamua kuzini na mteja wake hashindwi. Ziko mbinu nyingi tu za mganga kuzini na mteja wake. Zote hizo nimeshawahi kufanya nyingi tu, kwamba haiwezi kukataa hata kama awe mke wa nani, hata awe mke wa rais, maadamu amekubali kuja kwa mganga na kumsikiliza atakachoambiwa. Kuna mbinu ambayo anajua kabisa nikimweleza hivi moja kwa moja hawezi kukubali. Nikizunguka nikitumia maneno haya, huyu anakubali, huyu hawezi kukataa, kwa sababu ataona ni sehemu ya dawa. Unaweza ukamwekea ukamtega mahali hawezi kufanya chochote mpaka aje azini na wewe.
Okay.
Sasa yeye anakuwa ni nje ya dawa, unakuwa tu mganga ameamua kuzini na mteja wake. Yeah.
Endelea.
Sasa labda nieleze sasa matukio mbalimbali ambayo nayakumbuka kumbuka
Ya kwenye nini?
ya maisha tu.
Ndio ninachotaka.
Matukio kwa mfano, tukio moja ninalolikumbuka ni tukio ambalo kulikuwa na kisasi na mtu mmoja hivi. Huyo mtu alienda nje kusoma, alikuwa ni msomi. Alipokuja yeye, kila anavyotoa hotuba zake yeye ni kutukana tu sisi tuliomtangulia, kwamba anasema kuna mashehe hapa wamesoma dini na uchawi, dini na uchawi haviendani. Sasa yeye anatukana muda wote, na wakati mwingine anatutaja na majina.
Ila yeye amesimama kwenye dini.
Amesimama kwenye dini tupu.
Na anachokiongea ni cha kweli.
Anachoongea anatafuta kupata washabiki.
Okay.
Yaani yeye anachokihitaji ni washabiki ili watu waanze kumuunga mkono, aonekane ni watofauti. Manake kuna wanaotuunga mkono sisi, lakini na yeye hawezi kukosa wa kwake, hawezi kupita mle tulimopita, kwa sababu tayari sisi tulishamtangulia, tunao watu, kila mtu anao wa kwake. Kwa hiyo akana tukana kila akisimama akihutubia, anatukana, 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 anatukana. Akasema huyu kijana mwisho wake nini? Tumkomeshe. Kumkomesha kwake tumtafutie mahali Aalikwe. Akimwalika huyu anafia hapo. Tukamtafuta mtu mmoja hivi ambaye alikuwa ni tajiri, ni mtu mwenye uwezo, ni mmiliki wa ana kampuni ya mabasi. Akasema, huyu kijana, mimi kuna mahali najenga nyumba ya ibada, ikikamilika kwenye ufunguzi tutamuita. Yaani hapo hapo ndio tunamkamatia hapo hapo.
Tajiri wa mabasi naye alijua ambacho kinaenda kutokea.
Yes, ndio kundi letu na sisi wote tunatukanwa na yeye.
Okay.
Yaani sisi na yeye tunatukanwa pamoja.
Okay.
Kabia akasema siku ya ufunguzi atakuja. Hawezi kukataa kuja, atakuja. Akija ndio tunammalizia hapo. Sasa ile jengo likakamilishwa haraka. Lilikuwa linasuasua lakini akalikamilisha haraka. Kani kama sadaka yake yeye. Uwanja wa kwake, jengo kalijenga kwa gharama kwa asilimia zote 100 ni gharama zake. Ilipokamilika akaitwa kwenye ufunguzi. Katika wageni walioitwa ni pamoja na yeye. Akaja. Alibembelezwa kwanza, alitoa uzuru mwanzoni, baadaye akasema kama huji bwana unani hatutaendelea na hizi sherehe. Siku ambayo uko free ndio tutakuhitaji. Mwanzoni alituma mtu akawakilishe. Alipotuma tukasema hili jengo la ibada halijafunguliwa. Litakuwa limefunguliwa akija shehe fulani. Ndio tunamuhitaji hapa.
Okay.
Kwa hiyo sherehe watu walikula, walikunywa, lakini halijafunguliwa mpaka tarehe nyingine ilipopangwa. Ilipopangwa, yani yeye alihisi kwamba huyu anayeniita huyu mbona ni kama wale wale ninaowashambulia, lakini anakuja kama rafiki. Ila ni kwamba tu hawajawahi kujibizana, hajawahi kujibu. Sasa si wengine ambao tumewahi kumjibu ndio tusingesubutu kumuita. Lakini yule kwa sababu hajawahi kujibu, amewahi ameshambuliwa lakini hajawahi kujibu, anaona huyu ana kisasi, ameniita tu kufungua jengo la ibada. Basi siku hiyo ikafika, akaja. Alipokuja sasa, kuna muda alitakiwa, kuna jukwaa limeandaliwa pale, anatakiwa apande pale alete mawaidha yake kama mgeni rasmi.
Okay.
Alipopewa nafasi hakupanda jukwani, akakaa chini, akachukua microphone akaongelea chini, hakupanda jukwani. Halafu wakati ule tayari tushatega makombora pale, akipanda tu ndio amekwisha. Na ule muda umetaimiwa muda vizuri kwamba atapanda muda fulani na atatoa mawaidha pale. Ule muda hakupanda. Hapo akasemaje, sasa hivi siongei muda wote, ni wakati wa dua. Kuna dua nataka tuipige hapa. Tofauti kabisa na ratiba. Ratiba ilikuwa isemi hivyo.
Okay.
Ratiba sio ya dua, ratiba ni ya mawaidha. Akasema sasa dua hiyo atasoma kijana mdogo kabisa. Akampandisha kijana jukwani, panda kijana, akamuita fulani, panda jukwani, lete dua. Tofauti kabisa na ratiba na utaratibu unavyokuwa.
Jukwaa lenu hilo ambalo mmelitega akapandishwa huyo dogo.
Lile lile. Alipopanda tu alipigwa kama amepigwa na radi, pa, kama shoti kubwa ya umeme, kadondoka chini. Puf! Nini, akaenda kuokotwa. Watu walienda kumgusa kwanza, akapigwa shoti, afu akamtoa. Amekakamaa hivi, amekauka. Vile vile amekauka kabisa. Na viungo vyake havikuweza kunyoka. Alikuwa amekufa akiwa amekakamaa hivi. Wameshindwa kukunja wala kunyoosha viungo vyake. Alizikwa hivyo hivyo huyo kidogo kidogo. Sasa lile tukio limetokea siku ya kwanza, lakini sasa yeye alipokuwa amekuja wakati wa kuondoka akasema sasa huyu si anatukwepa kwepa, huyu anaandaliwa ajali. Ikaandaliwa ajali mahali, makombora yakawekwa sehemu, huyu mtu leo anaondoka.
Ukisema kombora ni nini? Okay.
Majini ya kumkata mtu haraka ndio naita kombora.
Okay.
Ni majini ya kumuondoa mtu haraka, yani pap, unafia hapo hapo.
Okay.
Kunayo majini unaweza ukapigwa ukakaa hata miaka miwili mitatu, yani linakusumbua tu, afu unakuja unakufa. Naposema kombora ni ile ile ukiliingia unafia hapo hapo.
Okay.
Hata sekunde mbili haziishi, yani sekunde hiyo moja tu tip, Huombi hata maji.
Okay.
Basi tukawa tumetega sehemu kwamba akipita hapa atakutana nayo. Sasa hakupanda gari, akamuomba kaka yake, kaka, naona hatari ya kufa.
Naye alikuwa anaona hivyo vitu eh?
Akasema naona hatari ya kufa, kama hivi nataka kufa, naomba tu nisipande gari nililoandaliwa, naomba tu unipe lift ya pikipiki. Kaka yake alikuwa amekuja na pikipiki, akamwambia nipe lift ya pikipiki twende. Wakaenda wakafika mahali, akamwambia naomba tupite njia ya porini, zile njia ndogo zile, tusifuate hii barabara. Kuna mahali walikwepa, mahali tulipotega wamekwepa. Tukapata mawasiliano huku, bwana huyu jamaa amekwepa, amekwepa njia. Tukahamisha, tukapeleka sehemu fulani hivi, kuna mlima mmoja panaitwa Pangarawe.
Nyinyi mnahamishaje?
Tumeshapata, si ni unayaamuru tu, unayaambia toka hapa nenda hapa, wala hatuendi kwa sababu ukienda unakufa wewe.
Ah.
Yanatengenezwa yanatumwa mahali, alafu yakahamishiwa sasa kwenye mlima huyo, mlima Pangarawe. Fika pale yakatanda hapo kwenye huo mlima tuliweka hapo kwa sababu hamna njia ya kukwepa, kwingine kote ni mlima, lazima apite hapo.
Lazima wapite hapo.
Ukiweka sehemu nyingine kuna vinjia vingi atapita, lakini hapo kwenye mlima hawezi kukwepa.
Okay.
Basi akaenda kupiga hii na pikipiki kufika, wakati anapanda ule mlima, hivi, ghafla pikipiki ikasimama ghafla. Yaani majini yakawasimamisha wao na pikipiki yao ghafla, yani wakiwa kwenye mwendo mkali lakini wanapanda mlima, ghafla wakasimama. Maana yake imesimama wao na pikipiki yao. Kama kungekuwa na kitu kimekamata breki kwa nguvu, pengine wangerushwa kwa mbele, lakini wamezuiwa wao na pikipiki yao.
Kwa kila kimoja kimesimamishwa pale.
Kimesimamishwa ghafla pip,